Nilienda peke yangu kwa sababu bado nilikuwa sijajitambulisha kwao. Nikaenda, nimefika msibani, nilichokutana nacho msibani nikakuta zile vuguvugu za chini chini kwamba mama ndo amehusika na kifo cha baba. Na ukumbuke mimi ni mtoto wa mwisho. Kwa hali ambayo mama nilimkuta nayo, alafu mama yetu pia ana matatizo fulani kama ya akili. Kuanzia mimi nipate ufahamu nimemkuta yuko hivyo. Huwa anaongea peke yake wakati mwingine, na wakati mwingine huwa ukiimba. Kwa mfano mimi napenda sana kuimba. Unaweza ukaimba, kwa mfano unaimba ile sasa angalau ningesahau yale maumivu. Sasa yeye pale anageuza, anasema yani unaweza kuimba hivyo, yeye anasema sasa wewe wa kuniambia mimi sasa angalau ningekufa unge unajua ile, alafu ni mama yako. Kwa hiyo tumeishi kwenye huo mfumo, anatoroka, tunamtafuta, anarudi.
Sasa walisema amehusika kivipi, amefanyaje?
Sasa nilivyosikia vile nikaambia, kwa taarifa za haraka haraka nikasikia kwamba mama alimwekea dawa, alikuwa anamwekea dawa mzee hatua hizo za mwisho ili mama apate nafasi, yani baba alale ili mama apate nafasi ya kwenda kwa mwanaume mwingine.
Aise.
Ya, nikamwambia hapana, msio mnaongea hivyo tutawapoteza wazazi wote wawili kwa sababu huyu mama hayuko sawa pia. Sikukaa muda mrefu mimi nikarudi Dar es Salaam kwa sababu pia nilikuwa nahitajika kazini. Lakini kaka lile nikawa nimelibeba. Na pia baada ya muda nikaenda kumlipia hela barua yule. Baada ya kumlipia hela barua akahamia kabisa.
Yule mwanamke sasa akahamia kabisa nyumbani.
Akahamia nyumbani. Ile pika pakua. Lakini sasa maisha yake nikawa siyaelewi. Ikafika hatua tukapata likizo. Safari ile nikapiga nikawasiliana nao. Niliwasiliana nao mtu wa mjini. Nikasema mimi nakuja, kwa hiyo akapeleka taarifa kule, wakawa wananisubiri. Kwa hiyo nilivyotoka huko Lindi.
Wapi? Morogoro. Ah, okay, Lindi.
Nilienda naye Lindi. Sasa wakati tuko njiani, napata taarifa kwamba inabidi nikafikie kwa dada, sio tena kwa mama. Kisa nimekuja na mwanamke ambaye ametoka Dar es Salaam, kwa mama mazingira hayajakaa sawa. Nikaona sio kweli. Kwa hiyo nilipofika pale mimi nikabadili ruti, nikaenda kwa mama. Tukalala mazingira yale yale mpaka asubuhi. Lakini wakati mama kuna wakati anaongea point, kuna wakati inabidi umsikilize kwa makini, uwe makini. Msimu ule kulikuwa na korosho zimezaa, mzee aliacha korosho kama eka 10, zikawa zimezaa tani moja. Kipindi kile Magufuli ndo amenunua korosho kwa mara ya kwanza kule Lindi, na alinunua bei mzuri. Baada ya kupata tani moja na gunia 3, nakumbuka dadangu akampa umiliki boyfriend wake
Ndio umiliki wa zile pesa.
wa korosho. Yani alienda kuzisimamia huyo boyfriend wake korosho, akauza, na mama wakaja kumgawia kwenye tani moja, wakaja kumgawia 200,000.
Wakati huo kaka zako walikuwa wapi?
Kaka zangu wapo pale, walikuwepo kaka zangu watatu.
Kwa nini wao hawakuingilia?
Sijajua kipindi kile nilikuwa mimi napenda kusimama mwenyewe, kile ninachokisikia na nakisimamia, lakini sikujiuliza hilo kwa undani pia. Basi mama nilipofika ndo akaniona kama mkombozi, akawa ananilalamikia. Mimi nikamfuata yule shemeji, nikamwita, nikamwambia angalia haya mazingira ya nyumbani. Choo niliacha wakati, yani ile choo niliacha wakati mimi nimetoka, ndo nilikuwa nimechimba. Wakati huo mpaka mzee anafariki, choo ndo kilikuwa kinatumika na kikajaa. Kwa hiyo mama pale yuko peke yake na nyumba iko mazingira ya peke yake, alafu choo kimejaa. Nikamwita shemeji nikamwambia angalia haya mazingira pia, angalia pia kitanda anacholalia mama cha kamba, alafu nasikia wewe ndo umegawa. Kama kwa mfano wewe ndo angegawiwa mzazi wako kwenye tani 10 kiasi kama hiki, ungejisikiaje?
Kikawaida tani 10 ilikuwa inafika kama shilingi ngapi? Au ilikuwa tani 10? Tani moja.
Ilikuwa tani moja.
Tani moja ilikuwa ni kama shilingi ngapi?
Tani moja kwa kilo pale ilikuwa inauzwa sijui nafikiri ni 2500, 3000 kama na 4000.
3,000 kilo moja.
Ya.
Ina maana ni zaidi ya milioni 3.
Zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo baada ya kuanza kufuatilia, dada akamtuma kaka. Akamwambia mwambie mdogo wangu asimfuatilie huyo, asimuulize chochote kwa sababu alimuuguza mzee.
Nikamuuliza kaka, sasa ni sawa alimuuguza mzee, lakini alimuuguza alihitaji malipo yoyote? Jibu hapana. Sasa kwa nini nisimuulize? Kwa hiyo dada akanikasirikia, lakini mimi nikakaa kwa muda pale, pia likizo ikawa imeisha, nikawa nimeondoka kuja mjini. Sasa wakati nimekaa mjini, kuna siku nilikuwa kaka nimeumwa, sijawahi kuumwa kama ile. Yaani kuanzia nije mjini niliumwa mpaka nashika ukuta kiasi kwamba kwanza nilienda hospitali, kwenda hospitali ikaonekana na malaria. Nikaambiwa ulikuwa unatumia dawa gani za malaria? Nikaambia mimi sikumbuki kwa sababu malaria ni ulikuwa nimeumwa muda. Dokta mpaka akashangaa, akanipa dawa tatu. Kuzimeza zile dawa tatu kaka, ndo nimeshindwa kutembea. Yaani mpaka nashika ukuta. Sasa ikiwa nimelala ile siku mchana ndo naendelea kutumia dawa. Nakumbuka niliota ndoto moja hivi. Sasa ukumbuke pia nilitoka wakati nimetoka ule msibani, vuguvugu ile ya mama bado ilikuwa inanitesa kwamba mama anawezaje kumuua baba.
Kumuua baba.
Sasa wakati nimelala kuna ndoto nikawa nimeota, ile ndoto sijawahi kuielewaga. Nilimuota marehemu baba amekaa kwenye kigoda kwenye nyumba fulani kama kijijini, afu hiyo nyumba ipo peke yake. Mimi nimesimama, hatuko umbali mrefu, yani hatuko umbali sana. Yani ni kama tumekaribiana. Akawa ananiambia katika watoto wangu wewe ndo unabisha kama mama yako hajahusika na kifo changu. Wewe kichwani kwako nakataa katika watoto wangu wote. Sasa utakuja huku ukiwa kijana. Ndo maneno ambayo alikuwa ananiambia kwenye ile ndoto.
Anakwambia baba.
Utakuja huku ukiwa kijana, mimi nimekuja huku nikiwa mzee, situme dukani, lakini wewe utakuja huku ukiwa kijana ndo utawajua wanawake vizuri. Kaka nikashtuka kwenye usingizi. Nikasema mbona hii ya moto?
Hapo ni kabla hujaanza kuumwa au ushaanza kuumwa?
Ndo niko katikati ya kuumwa ule ugonjwa pale.
Hiyo mwaka gani?
Sikumbuki vizuri.
Okay.
Sasa wakati nimeota ile ndoto, ikapita siku ya kwanza, siku ya pili bado sijakaa vizuri, mchana tena nikaota ndoto nyingine, natembea kwenye tuta la treni. Sasa katika kutembea kwenye tuta la treni naisikia treni na kuja nyuma yangu, alafu pale ni kama bondeni fulani, si unajua tuta likiwa bondeni linainuliwa sana, niko kwa juu. Sasa nikawa nataka kujitetea ili lisinisababishie madhara. Kwa hiyo nikaporomoka mpaka bondeni. Kufika bondeni kulikuwa na shimo, kama nilifyatuliwa kwenye lile shimo kule bondeni. Treni naisikia inapita juu mpaka inaishia. Sasa nasikia watu wanapita kukagua ile barabara kama ina usalama au vipi. Sasa wakati wanakagua wakagundua kuna shimo, wanasema kuna shimo hapa, tulifukie. Nawasikia, nawaambia kuna mtu ndani, wale hawanisikii mimi, wakafukia. Ikiwa ni yeah.
Na wewe ukiwa humo ndani. Hiyo ni ndoto ya pili.
Ndoto ya pili nikashtuka kwenye ile ndoto, nikasema hapa kuna usalama kweli? Yaani kuanzia siku ile kaka nikaanza kuishi kwenye hofu sana.
Na wakati ukiwa unaumwa.
Nikapona ule ugonjwa. Lakini sasa maisha yakaanza kubadilika, nikaanza kuota ndoto za ukweli. Kaka, naweza nikaota tukio, nimekutana na wewe, labda unanioji, labda kwa mfano hivyo ndo unanioji, la afu lile tukio baada ya muda linakuja vile vile kama lilivyo.
Linatokea.
Nikasema sasa mbona kama naishi maisha fulani hivi ambayo nilikuwa siyaishi huko nyuma, inakuwaje? Kaka, tukawa tunaendelea kuishi. Nikaenda kijijini pia tena likizo, nikamwadisia mama ile ndoto, lakini kwenye upande wake yeye pale nikaruka. Mama akasema kitu kibaya kiwezi kukukuta, yani ukakiotea mwenyewe. Tukarudi mjini. Na wakati huu tumerudi mjini, mke wangu akaniambia, bwana, nataka mtu wa kukaa naye hapa nyumbani, nakaa peke yangu. Kwa hiyo ilibidi tuende tukamuombe mtoto kaka. Kipindi hiko kaka na watoto wawili. Tumeenda kumuomba mtoto kaka, kaka akatukubalia, akatupa mtoto wa kike. Mimi nikawa naenda kazini narudi, naenda kazini ya garden, na tuko maeneo ya Vingunguti.
Wakati unafanya kazi ile ile ya garden.
Kaka, tukio alilolifanya yule mwanamke, mimi napigiwa simu nikiwa kazini, napigiwa simu kwamba njoo kituoni Buguruni. Na kaka mwenye mtoto anapigiwa simu njoo kituo Buguruni. Tunapigiana simu sasa sisi, kuna nini? Kipindi hiko mimi natembelea sana baskeli.
Akaniambia mimi sijui. Kwa hiyo yeye akawahi. Kuwahi akaniambia wewe njoo tu hapa kituoni alafu ujue kilichoendelea. Kaka, nimefika pale kituoni nasikia yule mwanamke amemchoma moto mtoto wa kaka sehemu za siri.
Kwa amekamatwa.
Yani hapo tunapigiwa simu tayari yuko nguvuni, yani yupo pale kituoni. Tumekutana mimi na kaka, ni mdogo mdogo kama ni miaka miwili nafikiri, kama watoto wangu wa saizi.
Huyo mtoto alikuwa na umri gani? Miaka 2.
Sasa sikupata nafasi ya kuonana naye. Tukaenda tukampima mtoto, alichukua njiti za kiberiti akaiwasha, akamgusisha sehemu ya kwanza na sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Kwa hiyo vidonda vikawa pale juu, kwa sababu alikuwa anamvesha chupi usiku ili mimi nisishtukie. Kwa hiyo ikamletea kama michubuko fulani kutokana na lile joto. Kwa hiyo tukamnunulia dawa, namuuliza sasa kaka nafanyaje? Akaniambia, akaniangalia akaniambia, wewe si mke wako, mtoe. Kaka, lakini kichwani mnapambana kwa yale yote ambayo kaka amenifanyia kule nyuma yananiumiza. Nikiwaangalia wale watoto wake, japo naishi nao, lakini inaniumiza sana kwamba huyu ana watoto lakini mimi amenisababishia nisio na watoto, naishi maisha haya mpaka saa hizi hivi. Mimi nikaenda kumtoa mwanamke kwa hasira. Nikamtoa, nikampeleka kwao. Baada ya kumsafirisha kwao, mimi nikahamia Tandale sasa. Nimehamia Tandale kule wameenda wamemhojioji, akasema hamna, mimi tu kutokana na yule mtoto alikuwa anakojoa, kwa hiyo nilikuwa nataka kumtisha, kwa hiyo kumtisha ndo nikachoma moto. Sasa sijui ilikuwa na akili gani, nikamwambia mrudisheni.
Ndani.
Yaani wamrudishe nyumbani kwangu kule nakokaa. Kwa sababu wao walikuwa wanasubiri maamuzi yangu pale palikuwa pazito.
Okay.
Walivyomrudisha nikanunua nguo, nikamwambia haya, kwa kuwa hatujamwambia kaka kama umerudi, nenda kwa kaka kamuombe msamaha, alafu mwambie yeye aniombe mimi msamaha. Ya sasa hapo natumia akili yangu. Kwa hiyo akaenda kwa kaka akamuomba msamaha, akamwambia muombe mdogo wako msamaha, najua hawezi kunisamehe. Kwa hiyo kaka alinipigia mimi simu, bwana msamehe.
Kumbe ndio umetengeneza.
Kumbe mimi nimetengeneza hiyo station.
Na ulikuwa unampenda, kwa hiyo kumwacha ngumu.
Yani kumpenda kweli nilikuwa nampenda, na kipindi kile pia nilikuwa nikitaka kuchukua maamuzi naanza kumfikiria yule dada, atanielewaje?
Okay.
Sawa. Kwa hiyo akarudi nyumbani, tukaendelea tena kuwa na maisha. Nakumbuka kuna siku nikawa, lakini kuna hali kama ikaanza kubadilika mwilini mwangu.
Kwa nini?
Nasikia kama homa ambayo kichwa ambacho hakikati. Ikawa sielewi. Alafu sasa nikiwa nakula sisikii ladha vizuri ya chakula ile. Yaani naweza nikala kidogo nikawaachia watu chakula. Sasa ile hali nikawa bado sielewi. Lakini bado naendelea perform vizuri kazini. Nakumbuka kuna siku ile nikatoka nikaenda kazini. Nimefika kazini nikaingia ndani. Tumefanya fanya kazi, wakaja wale watu wa matente kwa ajili ya kupima. Wamekuja, wamepima. Wakawa wanapima watu. Akaja supervisor akasema, wanapima huko, kwa nini kila mtu asicheki afya yake? Mimi sina wasiwasi ya kusema kwamba naumwa. Yaani hata ile sina wasiwasi. Nikasema ngoja nikacheki so. Kaka, katika watu ambao ile siku ilikuwa mbaya sana.
Kwa nini? Nini kilitokea?
Ile siku siwezi kuisahau. Nikaenda wakapima pima watu ndani mle, nikaingia mimi nikaenda nikacheki. Baada ya kucheki sasa nikaanza kushangaa maswali ya dokta. Aliniuliza maswali kama matatu mazito, nikasema hao ndo kawaida yao. Nakumbuka bado anaendelea kuniuliza maswali kwamba ikiwa hivi itakuwaje, ikiwa hivi. Nikamwona akaniambia, Robert, umeathirika. Kaka, nilisikia giza fulani.
Umeathirika kwa maana ya una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Yeah. Nilisikia giza fulani hivi ambalo lilikuwa limepiga usoni kama nataka kudondoka hivi. Nikajizuia.
Yani lile giza zito. Natakiwa nirudi kazini alafu wasijue kama na nipo kwenye ile hali. Na wote ambao walikuwa wanatoka kule wana vikaratasi vya na kujua na ya
Na wewe ukapewa.